Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur TV. Leo tukiripoti kutoka hapa maeneo ya Mkuranga ambapo shule za msingi zimeweza kufanya maandalizi ya kuelekea katika mtihani wa darasa la saba, mtihani wa taifa ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni mwezi wa 9. Mtihani huu unafanyika nchi nzima, na hivyo ili waweze kupata mafanikio mazuri kutokana na mtihani huu, wanafunzi wa darasa la saba katika shule mbalimbali za Tanzania bara na visiwani zimeweza kufanya jitihada mbalimbali katika kumwelekea muumba wao ili aweze kuwafanyia wepesi katika mitihani hiyo. Shule ya msingi Mwandege ni miongoni mwa shule ambazo zimeweza kufanya dua maalum kwa ajili ya kumwomba Allah Tabaraka wa Taala ili aweze kuwafanyia tahafifu katika ujibuji wa mitihani wanayokaribia kuifanya insha Allah.
Ningependa kutumia fursa hii kuwashukuru wale wote waliohudhuria katika dua hii iliyotumika kwa kutuweza kusaidia wanafunzi wa darasa la saba katika shule mbalimbali tuweze kufaulu mitihani yetu. Pia ningependa kuwahusia na wazazi kuwa waangalifu kipindi hiki, maana ni imebaki wiki moja ili mtihani tuweze kufanya. Wazazi wao waangalifu kwa watoto wao, maana kipindi hiki unaweza ukashangaa mtoto unasema yuko shule, kumbe hayuko shule, hajafika shule na yuko nje anaendelea kucheza vitu vingine, wakati wengine tukiwa darasani tunapewa, yani tunafundishwa na tunaelimishwa juu ya mtihani itavyokuwa na jinsi ya maelekezo tunavyopewa. Pia ningependa kutumia fursa hii kuwahusia wazazi na wanafunzi. Wazazi watuendeleze wanafunzi kutuhimiza tusome kwa bidii ili tuweze kuonyesha matokeo mazuri katika mkoa wetu wa Pwani na wilaya yetu ya Mkuranga. Asanteni.
Mwalimu Firdausi Mazinga ambaye ni mwalimu wa kujitolea katika shule ya msingi Mwandege ameweza kuorganize na kuandaa dua hii maalum katika shule hii ili wanafunzi wake waweze kufanya vizuri katika mtihani wao, na hapa anayo ya kutueleza juu ya namna ambavyo ameamua kuandaa hafla kama hii ya dua maalum kuelekea mtihani wa taifa, na hapa anasema.
Niseme kwamba jambo hili kwanza sio la kwanza, ni jambo ambalo nimelianzisha toka mwaka 2019. Kwa hiyo hili jambo tuseme huu ni mwaka wa tatu toka tunalifanya jambo hili, alhamdulillah rabbil alamin. Kilichonituma hasa kulifanya jambo hili ni baada ya researching ama uchunguzi ambao mimi nimefanya. Uchunguzi niliofanya nimegundua kwamba vijana wengi wa Kiislamu, hususan vijana wa Kiislamu ama wanafunzi kwa ujumla, wanafeli, matokeo yanakuwa sio mazuri, hali ya kuwa walimu wamefanya juhudi kubwa sana kuwasomesha. Alhamdulillah, wanawasomesha walimu. Sasa kufeli kunapatikana wapi hali ya kuwa wanayoletewa katika mtihani ni yale yale ambayo wamesomeshwa na walimu? Sasa basi, ni baada ya kuyasoma maandiko matakatifu yanasema kwamba tumtegemee Mungu. Mimi binafsi ni miongoni mwa walimu wa kujitolea katika mashule haya primary. Ni mwalimu wa science na chemistry. Kuna watu ambao walikuwa wanajua kwamba mimi ni shehe tu. Hapana. Mimi ni ili jina la daktari limekuja hapa kwa sababu ni mwalimu wa science mzuri na hisabati na chemistry. Kwa hiyo hawa watoto tumewapa maarifa, tumewasomesha vizuri. Kwa hiyo kile tulichowasomesha tunamwambia Mungu, Mungu kupitia kile tulichowasomesha watoto wetu hawa, Mungu basi tunakuomba jalia katika mitihani yao wafanye vizuri. Sisi tunapenda tuwe na madaktari wa Kiislamu, tuwe tuna manesi wa Kiislamu, tuwe tuna madaktari ambao wana hofu na Mungu wao, tuwe tuna viongozi ambao wana hofu na Mungu wao.
Nao wawakilishi wa wanafunzi ambao wameweza kuzungumza na An-Nuur TV pamoja na walimu wao wameweza kuelezea namna ambavyo wamefarijika kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kuelekea katika mitihani yao ya taifa.
Mimi katika dua hii nimefurahia na mshukuru Mungu, dua yetu imeanza salama, imeisha salama na tumejipanga kufanya mtihani wa taifa. Tunamwomba tu Mungu, tunachoshukuru kuwa tuombe tu Mungu dua yetu ipokelewe kwa Mwenyezi Mungu salama na tupate ufaulu mzuri tunakwenda sekondari. Na tumejipanga kwenda sekondari vizuri kwa sababu tunasoma masomo yetu vizuri na darasani mwalimu anapofundisha tunamuelewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika dua hii.
Ika Satan Sufaka Suka Kame Kalam Kalika.
Fi kabidi ke shaka shakatan kalukuliki kalika kafama kafakai kafa kula batahu.
Nikiripoti kutoka hapa katika shule ya msingi Mwandege iliyoko Mkuranga mkoa wa Pwani, ni Akram Tesua, An-Nuur Online TV.